Sasa kabla kufunga, viongozi wa Yanga, nina ombi kwenu. Mmeomba kwangu nami naomba kwenu. Sifurahii kusikia mnakuwa na mizozo na wachezaji. Na sitaki kusema mengi, nataka niwaambie tu issue ya Feitoto, hebu kaimalizeni. Kaimalizeni ili tuangalie mbele sasa. Haipendezi klabu kubwa kama hii nzuri iliyofanya kazi nzuri mnakuwa na kaugomvi na katoto. Hebu kamalizeni muende vizuri. Nitasubiri kupata mrejesho wa hili. Siku yoyote mkiwa tayari, karibuni nyumbani mje kunipa mrejesho.
Hicho ndicho alichokisema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati alipoalika Yanga waweze kushiriki naye katika chakula cha mchana kwa lengo la kuzungumza baadhi ya mambo ikiwemo na kuwapongeza juu ya wao kufika katika hatua ya fainali katika ligi ya shirikisho CAF barani Afrika. Sasa aliona ni vyema kama akiweza kuzungumzia issue ya Feisal ambayo ilianza pale walipoanza fainali, ndipo ilipoibuka rasmi na kuwa gumzo hususa katika mitandao, ambapo pia kuhusiana na hilo liliwafanya pia wanayanga kuweza kupata hali fulani ambayo haikuwa nzuri, kwa sababu kwa upande mwingine na upande wa pili, kwa mitazamo mbalimbali ukiweza kuitazama basi unaweza kuangalia kwamba kwa upande wa klabu ya Yanga ina makosa na pia kwa upande wa Feisal pia na makosa, japokuwa ni kwa mitazamo mbalimbali. Kwa mimi siwezi nikazungumza sana, lakini Rais Samia aliomba kwamba issue hii imalizike. Sasa wewe maoni yako ni yapi? Kwa sababu kama unavyofahamu tayari Feisal yeye mwenyewe moyo wake unasema Yanga hakuna endapo Engineer Hersi atakuwepo. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hili? Naomba maoni yako